Naendelea na mada yangu kama kawaida, Mama Sinsia wenu, nimekaa hapa. Niko kwa ajili ya masomo ya kuzungumza na dada zangu na anti zangu popote mnaponisikia. Hapa hoja iliyokuwepo hapa katika meza yangu. Hoja yangu mimi nayoionelea hapa ni kila mmoja anapoingia kwenye mahusiano lazima na yeye awe darasani kumjua mchumba wake nje ndani. Yaani wewe kama unajua unajiingiza kwenye mahusiano, sasa anza kuwa na macho ya kuona, kumjua mchumba wako matatizo yake mapema. Kwa sababu wao huwa wanatuangalia sisi mapema matatizo yetu. Kwa hiyo na sisi tuna kazi ya kuangalia wao. Yaani pasu kwa pasu. Unasema I love you, na mimi nasema I love you. Unasema nakupenda, na mimi nasema nakupenda baby. Wewe unanisoma mimi mpenzi wako, na mimi mpenzi wako nakusoma wewe. Tatizo hapa lilikuwa ni namna gani hatujajuana kinagaunaga. Ndio maana mapenzi yamekuwa ni kulia kila siku. Sasa hapa cha kufanya, wazo langu au mwalimu wenu ninawafundisha nasema hivi: ukimpenda mpenzi wako, make sure na wewe unampenda ukweli, lakini kama anavyokujua wewe tabia zako, na wewe mjue tabia zake ili zikopi. Kama unaona hauwezi kustahimilia mapungufu yake, bora uachane nayo. Ukiona unaweza kustahimili, basi ng'ang'ana ili isiwe kero. Manake kero ni nyingi. Wanawake tuko